Ya ndugu yangu ambayo unanifuatilia katika hili somo la tatu, na imani utakuwa unapata vitu fulani. Na kama hujabahatika kuangalia masomo hayo mengine, hakikisha unaangalia katika channel hii. Naitwa Jumanne Robert, na kumbuka kusubscribe katika hii channel, utapata vitu vingi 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 zaidi katika Adobe Photoshop na Adobe zingine kwa ujumla. Sasa siku ya leo tena nimekuja na kitu kingine zaidi, yani kitu ambacho tunaenda kwa sababu kadri tunavyotaka, yani nataka tunavyoenda tuwe tunajifunza practically vitu ambavyo vipo kabisa unaweza ukakifanya wewe mwenyewe. Kwa katika masomo ambayo yalipita nilielekeza tu kwamba ni kwa namna gani unaweza ukafika mpaka hapa. Yaani kwa tunajaribu kuweka base au msingi ili kwamba tutakapokuwa tunafanya vitu vingine usipate kusumbuka. Sasa nilikuwa nataka nizungumzie kitu fulani. Kuna wakati sasa unaweza ukawa unahitaji labda kutengeneza cover labda ya CD au ya DVD, lakini cha kwanza kabisa lazima uwe na vipimo kwamba CD inakuaga vipi. Lakini pia unaweza ukawa unataka tu design cover labda kwa ajili ya kuposti Instagram. Kuna msanii ametengeneza nyimbo, sasa unataka utengeneze nini? Sasa kitu cha kwanza ambacho utakuwepo nacho hapo utahitaji ni picha ya huyo mtu, ni picha ya huyo mtu. Kwa lazima uwe na picha ya huyo mtu ili uweze kumweka sasa na uweze kuweka vitu vingine. Ili uweze kuipata hiyo picha sasa kuna njia kuu mbili ambazo unaweza kuzitumia kuingiza picha. Njia ya kwanza ni kubonyeza Control O, Control O. Control manake ni open sasa, au ukija hapa kwenye file hapo utakuja kuna sehemu imeandikwa open. Ukibonyeza open hapa ina maana utakuwa unafungua sehemu ambayo kuna picha. Sasa hapo nitaangalia kwa haraka haraka picha ambayo tunaweza tukaitumia tu katika, kwa mfano labda ni hii hapa, labda nataka tuitumie kwenye cover, japo hii haijakaa vizuri sana, lakini ila kuimport ndio hivyo, nabonyeza Control O. Ukibonyeza Control itakupeleka kwenye menu ya picha. Lakini pia njia nyingine imesema unakuja kwenye file alafu naenda open, unaenda open, utakuwa umefungua picha. Au njia nyingine unaweza ukaja ukaitafuta picha kabisa katika mafolder lako ambalo umepiga. Kwa mfano mimi nikija kwenye photos, my photos hapa, niangalie picha zangu kwamba ni ipi inaweza ikatufaa hapa, tutumie kidogo hapa. Kiangalia hapa labda picha ambayo inaweza ikawa inafaa kidogo. Sina picha nzuri sana, lakini kwa mfano hii sasa ili kuingiza kule kwenye Adobe nitaikliki. Hii ni njia ya tatu, nitaikliki alafu nitaidrag, nitaileta mpaka kwenye Adobe alafu nitakuja nitaiachia kwa hapo. Kwa hiyo itakuwa imeingia tayari kwenye nini? Kwenye project. Sasa nadhani kuingiza picha tayari nishakuelekeza. Sasa nataka nikuelekeze kitu kingine. Yaani nataka nikuelekeze tu vitu ambavyo vipo practical ambavyo vitakusaidia kupata manufaa moja kwa moja. Sasa hii picha tunataka tutumie kama cover ya labda ya wimbo. Mtu amekuletea wimbo, sasa kama graphic design unataka hii picha. Sasa cha kwanza kabisa ambacho ni cha muhimu ni kukata picha. Sasa hichi kitu lazima nikuelekeze ili ukikutana na hiyo kazi usipate shida. Nitakuelekeza namna ya kukata picha, kuondoa ile background kwa haraka. Unaweza ukaona hapa sasa kuna tools ambayo naenda kukuelekeza tools nyingine katika hili somo la tatu. Kumbuka kama hujapitia haya masomo mengine, hakikisha unayapitia ili tuweze kwenda sambamba. Nakuja hapa na ili nataka nikufundishe hizi tools katika tuseme yani kwa vitendo, ili usije tu nikawa nakwambia kwamba hii inatumika kufanya hivi. Hapana, nataka nikuelekeze kwa vitendo. Kwa hiyo utakuja hapa, kuna tools hii hapa ni ya ngapi? Ni ya 4 kutoka juu, imeandikwa a quick selection tool. Quick selection tool maana yake hiyo ni kwa ajili ya kuselect, maana yake ni kuchagua eneo fulani unalotaka. Sasa sisi mfano katika hii picha tunataka tuselect ile eneo ambalo tunalitaka. Kuna eneo ambalo tunalitaka, tunataka tuselect ambao ndio tutalitumia labda la huyu msanii wetu.
Sasa utakuja hapa utaweka iwe hakikisha ipo kwenye plus hapa, ipo kwenye kajumlisha. Alafu utakuja hapa kwenye size, unatakiwa upunguze, utapunguza size kidogo hapa ili yani iwe ndogo sana. Utaklik, utajaribu click kwenye picha yako, utaona. Sasa umeona hivi ilivyojichora hivi, na maana hii sehemu ambayo imezungushiwa na hivi unavyoviona hivi, maanake ndo tayari ambayo tu, mfano ukibonyeza Control J, Control J, bonyeza Control J, ina maana hiyo sehemu itakuwa imejitenga kwenye background kama unavyoweza kuiona. Kwa hiyo ili tuweze kukata picha vizuri, na maana picha yote lazima iwe na ipo na hivi vidude imezungushiwa, yani sehemu yote ambayo tunaitaka. Sasa ili kufanya hivyo, unaona hapa kuna kitu kinacheza cheza hapo kwenye screen yako, au tuseme ile kasa yangu. Sasa kuna ni brush ipo kubwa sana, ndio maana ukibonyeza tu na maana inachukua eneo kubwa. Kwa hiyo utachokifanya unabonyeza mabano ya square. Mabano ya square yapo huku juu tu. Mabano ya square utaangalia kwenye keyboard yako, itakuwa ni rahisi zaidi kuipunguza ile brush size. Kwa hiyo yani nitafanya rafu kwa hiyo wewe utakapokuwa unafanyia kazi kitu utakuwa utafanya sasa kwa kutulia vizuri. Yani nataka tu nikuoneshe. Sasa ili kuizoom picha sijakuelekeza, unabonyeza control jumlisha, control jumlisha una zoom, lakini kuzoom out unabonyeza control kutoa. Ukibonyeza control kutoa utakuwa una zoom out picha. Yani nakufundisha vitu vingi kwa vitendo ili iwe rahisi kwako kuviapply au kuvitumia katika yaani usiwe na maarifa tu ambayo hayana faida. Nataka tu ndani ya muda mfupi uwe na uwezo wa kuandaa kazi ya kueleweka, kazi ambayo ipo kiprofessional kabisa. Sasa umeona hapa kuna kwenye sikio hapa haka kamshale kamezidi. Ili kuona sehemu ambayo umesha select tayari, unabonyeza Q, Q. Ukibonyeza Q alafu unaweza ukazoom out kama kawaida. Kwa hiyo utaona ile sehemu ambayo tayari tumeshaifanyaje, tumeshaiselect. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini ukizoom zaidi vizuri utaona hapa kwenye sikio kuna kajani bado kanaonekana kapo. Utabonyeza tena Q ili kuondoa hii iliyokuwa inakuoneshea. Alafu kumbuka mara ya kwanza nikwambia kwamba njoo kwenye kujumlisha. Hapo utaenda kwenye nini? Kwenye kutoa. Utakuja kwenye kutoa, alafu utatoa. Sasa hapo brush ni kubwa, ndio maana imechukua eneo kubwa. Kwa punguza. Unabonyeza kwenye mabano ya square yale ya kushoto, square bracket left square bracket, unabonyeza itakuwa imepungua. Sasa hivi nimeshabonyeza kwa sababu sasa hivi imekula eneo ambalo tulokuwa tunalitaka. Utaenda kwenye kujumlisha, kujumlisha hapo hapo, ili sikio tu lisiwe ni yani ehe. Kwa mfano hapo naweza nikasema kwamba tayari nikibonyeza Q naona kwamba sehemu kubwa ya picha ambayo naitaka, kwa sababu mimi nataka mtu, sitaki kule yale majani na vitu vingine huko sivitaki, nataka tu nini, namtaka tu huyo mtu ndo nimtumie kwenye project yangu. Nitabonyeza Q tena, alafu kitu ambacho kinafuata sasa, unaweza ukaona hii sehemu yote imeshakuwa selected hapa. Unabonyeza Control J kwenye keyboard yako, Control J, au unaweza ka right click ukaenda inaitwa layer via, inaitwa layer via copy. Ukibonyeza layer via copy maana yake nini? Ni kwamba hii sehemu ambayo tumeiselect tumeipeleka kwenye layer mpya huku. Na hisi nishaelezea maana ya layer kwamba layer ambayo ipo juu ndio itaonekana, ile iliyopo chini itakuwa imezibwa na ile iliyopo juu. Kwa hiyo mfuatano unakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inaweza isizibwe sehemu yote, kwa sababu ni kama umechukua kitabu kaweka, afu kachukua na peni ukaweka juu, na maana peni ile itaonekana sehemu ya kitabu. Kwa kama kuna maandishi kwenye kitabu, ina maana hataonekana sehemu tu ile ambayo kuna peni. Kwa hiyo nitakuja hapa nitazima. Kuzima, unaona kuna kajicho hapa. Haka kajicho ndo kanatumika kuzima na kuwasha. Ukibuka click maana yake ile background haitaonekana, lakini ukikawasha ina maana kile kitu kinaonekana. Kwa hiyo tunazima sasa ile sehemu. Kumbuka mara ya kwanza baada ya kuselect nibonyeza Control J. Control J ina maana nikapata ile sehemu yangu ambayo nilikuwa nimesha select tayari. Kwa hiyo ili kuiona vizuri unazima hii layer ya chini ambayo ilikuwa na picha pamoja na miti miti hiyo. Kwa hiyo kizima unaweza kaona tayari picha nimeshaipata hapo. Kwa sasa kama nataka labda ni design cover, nataka niandae project yoyote hata kama ni DVD cover, Au hata kama nitengeneze poster, hiyo ni hatua ya muhimu sana kujifunza namna ya kukata picha. Kama kuna swali lolote, hakikisha unauliza kwenye comment, lakini pia unaweza kuwasiliana nami tukaweza kuelekezana zaidi. Kwa hiyo hiyo ni somo la tatu, na nimekuelekeza tu vitu vingi kama namna unavyoweza kuswitch hapo ukazima layer na kuiwasha. Nimekuelekeza namna ya kukata picha kwa ujumla. Hicho ni kitu cha msingi sana. Nataka nikufundishe kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Tukutane katika somo la 4. Kumbuka kusubscribe ili usipitwe.